Asanteni sana Wakenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Leo kama wafuasi wa upinzani tumekuwa pale Kisii. Tumekuwa Kisii na Fred Matiang'i. Na saa hii tunajua msemaji wa Kisii ni Fred Matiang'i. Hakuna msemaji mwingine wa Kisii kama si Fred Matiang'i. Lakini tuko na kumbavu mwingine hapa anaitwa Silvanus Osoro na Nyakundi, Joseph Japhet Nyakundi. Tunataka kuambia hivi, nyinyi lambeni tu matako ya Ruto, lakini msijaribu kukuza kiongozi yeyote wa upinzani. Tukianza na Fred Matiang'i, George Natembeya, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, hiyo ukumbavu mko nayo. Nyakundi, Silvanus Osoro, peeni pesa State House, lakini msijaribu kukuza viongozi wetu. Kama mnataka kikumane hii nchi, kitaumana. Unaona mmebeba makunzi, ati wanakuja kupiga viongozi. Wamefanyiwa nini? Wamekimbia mbio yenye chai onekana, ati wamevaa t-shirt ya UDA. UDA ndio kusema nini? Saa hizi mambo ya UDA imeisha, tumesika UDA. Mambo ya t-shirt ya UDA kuvaa kwa mkutano ati mnakuja kusema ati hapa ni UDA. Bwana, Wakisii wameamua kwa kauli moja. Silvanus Osoro na Japhet Nyakundi, wacheni kupewa vijana shilingi 200 200 mkitaka kuua vijana wetu. Hao vijana wako na future. Nyinyi mnataka sababu mko na pesa mnapewa na Ruto, ati mnataka kumaliza vijana wetu. Vijana, tuamke chini, mkipewa pesa chukua pesa mkule. Wakisema twende tutupe mawe, msitoke muende kutupa mawe. Yule mtu unaenda kutupa mawe ni mtoto ya jirani yako. Yule mtu mtaombana na yeye chumvi. Yule mtu mtaombana na yeye unga kama yake ijatosha. Lakini hao watu wanaishi hapa Karen. Hao wako na pesa. Kikiumana wanapanda ndege wanaenda. Saa hii wamepea wale vijana wamepigwa pale Kisii. Tunataka kuambia Silvanus Osoro, William Ruto, endeni mkatibu wale vijana wenu wenye wamepigwa pale. Vijana wenu wamenyoroshwa, endeni mchukue vijana mpeleke hospitali. Na msipofanya hivyo, Silvanus Osoro usikanyage Kisii. Kisii saa hii ni yetu. Kisii saa hii si ya Silvanus Osoro. Na wewe tunataka kuambia Silvanus Osoro na Nyakundi, tuna make sure 2027 hizo viti mko nazo mnaenda nyumbani. Ati mnatanganywa na William Ruto atiende usimame Kisii kama gavana. Utatoa Simba Arati wewe. Wewe mwenyewe uko na nini? Kazi yako ni kutembea na watu kama Esther Passaris, wale watu wamekushinda umri ndio unatembea na wao. Sisi hatukuwezi kubali vijana wetu ati mnahonga vijana wetu waende wapigane. Silvanus Osoro na Nyakundi, kiumo chenu kiko motoni. Na sisi tunataka kuambia watu wa IPOA, muamke chini mshike hao watu. Kama hamtashika hao watu tutachukua action yetu. Hakuna venye vijana wetu watakuwa wanapigwa na IPOA imenyamaza. Watu wanatumwa kwa siasa, wanarushia watu matiagas, wanapigwa vijana wetu marungu, lakini IPOA imenyamaza. William Ruto anatumia hao vibaraka wanaitwa Silvanus Osoro na Nyakundi pale Kisii. Lakini uzuri vijana kutoka upande wa upinzani wamewaonyesha kile kinachofaa. Wamesalamiwa kila vilivyo. Ndio maana tunasema hivi, William Ruto, chukua hao vijana wako peleka hospitali. Saa hii wako injury. Mliwapea 200, hiyo 200 haiwatoshei, wapelekwe hospitali. La sivyo wale wazazi wenye vijana wamekuwa injured, tupatane kotini tusaidiane. IPOA lazima tuwashtaki. Nyinyi wenyewe mmelala kazini, ni kama mnafanyia government. IPOA ni kama inafanyia government kazi. Tumechoka na hii mambo ya IPOA. IPOA, muamke mfanye kazi yenu.